Kwa hiyo sasa hivi nashabikia Simba, nashabikia
Okay.
Nashabikia na Yanga.
Yanga. Na nilipokuja kwenye biashara yangu hii inayofanya media ndo kabisa, nikaamua kama mimi ni baba wa timu zote.
Mm.
Mpaka na Mungu naipenda.
Okay.
Maana siku ile ya mechi ya Mzee Mpili ile mechi ya kwanza ya Mpili,
Na oh, timu ya PM, eh?
Mm.
huyo alikuwa Yanga. Hii ya juzi ya fainali ya FA akahamia Simba.
Alikuwa Simba.
Ni kweli.
Eh.
Nashangilia timu zote. Yaani
Okay.
Kabisa.
mimi sifai. Nikienda na wewe uwanjani, unaweza ukanipiga.
Eh.
Kwa sababu timu yako ikishinda, nashangilia na wewe.
Eh. Eh.
Ukifungwa, nashangilia ile nyingine.
Eh.
Yaani jaribu kupiga picha ndio taifa pale waning'inizwa.
Eh. Unaona eh? Ba kuna picha moja umepiga unapiga dandana hivi. Alafu ile style ile. Hivi ulipatie ile?
Niko vizuri.
Watu wanasema imeeditiwa hii.
Enzi zangu za
Watu wanasema umeedit ile.
Imeeditiwa.
hapana, leteni hapo sasa niwafanyie.
Sasa unataka kutuharibia studio.
Mkongwe, kama nina kumbukumbu nzuri ulikuwepo. Ile ni mechi tulikuwa tunacheza na Veterani Mwanza, kitu kama hivi.
Ile ilikuwa Dodoma.
Ya Magana ile.
Dodoma.
Ah ah, Dodoma.
Dodoma tulicheza ya.
Dodoma, yes.
Dodoma.
Ya, alicheza akafanya mambo yake.
Na picha hii alipiga Sai XL.
Eh. Ah, ndio umekuja kumuuliza,
Wewe.
Eh.
ametoka anauliza afungie wapi? Wewe mtu mbaya, mtu mbaya wewe.
Hata adui. Alafu Mkongwe na Tunu, kuna maswali watu wengi walikuwa wakiuliza katika peji mbalimbali za kwetu za Instagram.
Mm. Ndio.
Majia anataka kuja kuzungumza, lakini michezo imezungumzwa sana, labda kuna timu anataka kununua kuelekea msimu ujao wa ligi kuu soka ya Tanzania bara.
Mm, mm.
Ni kitu gani ambacho unataka kufanya katika ligi yetu? Maana ligi imetajwa sana kwenye tiza ya kufika wewe hapa.
Mm.
Kuna jambo kubwa nataka kulifanya kwenye ligi daraja ya pili.
Okay.
Kwa sababu za kisheria nisingependa nifungue zaidi leo.
Mm.
As I said, hii itabidi tukae kwanza chini tujue tunaongea vipi. Nisije nikaongea mavitu ambayo hayaeleweki hapa nikajikuta hapa na mnanibeba nyinyi mnanitupa nyinyi.
Mm.
So ipo mipango ya dhati kabisa. Tumeshaanza kuzungumza na TFF na tumefikia pazuri. Kimsingi kuna jitihada kubwa sana ya kushirikiana na TFF kwenye ligi daraja ya pili.
Okay.
Mashirikiano kwenye kuiendesha ligi daraja ya pili au mashirikiano kwenye kununua timu.
Sasa hapo ndo tuiache.
Kwa hiyo hapo tuweke kwenye bracket.
Tuiache hapo.
Tuiache hapo.
Mm.
Tuache hapo.
Sio moja, umesema una vitu vingi sana kwenye sports ambazo unakuja. Hiyo ni moja yani. Tangazo linajieleza lina vitu vingi sana yani. Afu kila mmoja anataka kujua kitu gani kingine zaidi.
Sasa mimi nafikiri
Tuacha.
Mm.
kwa jinsi tunavyoenda, muda sio mrefu nalipiga knockout.
Mhm.
Yaani muda sio mrefu mtaniuliza maswali ambayo siwezi kuyajibu.
Maana
Ngoja Eh.
yaani ninachokihisi anachokifanya bosi wetu hapa ni kwamba kila utakachomuuliza atasema nisiongee sasa hivi kwa sababu niko na TFF naendelea nao na mazungumzo.
Eh.
Yaani TFF ndio atakuwa nani eh.
Tunu kama unafunga funga. Yaani huyu mzee kwenye hayo maswala mnampeleka kichwani kwa huko.
Usifunge. Eh?
Sasa mtamvuruga tu.
Kama kuna muziki wote tuongelee hapa, if there is any song ambayo tuweke hapa mezani tuiongelee, discussions zikaisha kama masaa matatu manne.
Jamani, ngoja. Eh. Masaa matatu manne. Hivi unajua sio kama tumekuuliza kwamba eti hilo ulilomaliza la kwanza kwa sababu wewe ndio umekuja nayo, una vitu umekuja navyo yani.
Lakini
Alafu unajua ulituambia tujipange, tujiandae.
Yaani sisi tuna yeye tujiandae.
Watu tumejiandaa, tuna maswali.
Yaani sisi unajua bado yaani hapo usione watu tuulize maswali, watu kaja na nini, umekuja na nini?
Mm.
That's a question.
sasa very simple.
Ndio.
Because of professional, na ni kwa sababu ni sports ambayo mimi naiheshimu sana, na ni kwa sababu hichi ni kipindi ambacho nakipenda sana na watu wanakifuatilia sana.
Ndio. Mm.
Acha tu professional mmoja aingie hapa ndani, mwenye professional zenu mkutani, muongee mambo yenu wenyewe, mimi nikiwa nawasubiri pembeni kidogo.
No. No.
Kweli? Una
Na hisi maswali yenu yote mtauliza, atajibu vizuri sana.
Atajibu.
Atajibu vizuri sana. All right.
Basi akaribie kwa sababu wakati ni wa kwake, na ni vyema pia tukamuona kupitia TVE, lakini pia kupitia page ya Instagram, unaweza ukamuona YouTube kule unamuona, lakini pia anasikika live kabisa kupitia EFM Tanzania katika kipindi cha Sports HQ. Na yule ambaye tumeambiwa atakuja kusikika hapa akijibu yale mengi ambayo tukimuuliza mkurugenzi atajitambulisha mwenyewe. Maanake naweza nikasema watu wakasema labda kuna mbinu mbinu fulani zimetengenezwa.
Naam.
Karibu mkongwe, karibu.
Naam, mimi ni kocha mchezaji Maulid Baraka wa Kitenge, na moja kwa moja tuna dunda dunda kunako Sports HQ ya EFM, na kubwa zaidi ni uchaguzi wa shirikisho la kandanda la Tanzania TFF ambao unafanyika kesho kule mkoani Tanga.
Ndio.
Ni uchaguzi ambao unatajwa wa farasi mmoja, manake mgombea ni mmoja tu katika nafasi ya urais, na yeye atakuwa anapigiwa kura ama wajumbe tu watakuwa wanaidhinisha kupita kwake, manake hana anayepambana naye.
Mm.
Na kutakuwa na vuta ni kuvute katika zile jumbe za kanda mbalimbali kule nadhani kutakuwa na heka heka.
Mm.
Sasa wachambuzi wetu hapa, kiungo mkongwe Ibrahim Masudi Maestro, nimeambiwa utakuwa njiani baadaye hii leo kuelekea Tanga kwa ajili ya uchaguzi huo. Oscar mzee wa Kaliua, Wewe wakati fulani pia ulijaribu kuingia katika mbio hizi, lakini mbio zikaishia sakafuni wanasema. Lakini pamoja na hayo bado watu wana matumaini.
Ulipata habari?
Nilipata habari hizo, lakini nilizisikia vizuri na watu walikuwa na matazamio makubwa na wewe kwenda kuna nini, lakini bahati mbaya wanasema au kufikia au kufika kule ambako wao walitaka, lakini umejaribu.
Ulizisikia vizuri? Ndio. Ndio.
Sasa yote kwa yote tutazame uchaguzi huu kwanza wa shirikisho la kandanda la Tanzania TFF ambao unafanyika kesho. Tuanze na wewe Oscar.
Huu ni uchaguzi ambao kimtazamo ni kama unaturejesha kwenye zama za ujima, kipindi ambacho mwanadamu alikuwa anajipatia riziki kwa kupekecha vijiti, kipindi ambacho mwanadamu alikuwa anatumia mbinu ambazo zilikuwa hazijaendelea zaidi. Mpira ni moja kati ya sports zinazopendwa zaidi duniani, na katika namba mpira unakamata nafasi ya kwanza kama mchezo unaopendwa zaidi duniani. Uchaguzi wa Tanzania, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uliopita uliandika historia kwenye nchi yetu kwa kuwa na wagombea wengi katika historia ya nchi. Si kwamba rais aliyepita hakufanya vizuri, alifanya vizuri sana kwenye nafasi yake. Kwa namna ambavyo mpira unapendwa, uchaguzi wa TFF, achana na watu ambao walienda kuchukua fomu, ulipaswa kuwa uchaguzi ambao ungehusisha watu wengi mno. Lakini tumekuwa na kanuni na system ambayo imetengenezwa, watu wengi ambao hawataki kushusha heshima zao waliamua kujiweka pembeni. Kwa hiyo sisemi kwamba rais wa sasa Wallace Karia ameharibu mpira wetu. Amefanikiwa sana kwa kadri ambavyo aliweza kwa wakati wa kwake. Lakini si kwamba pia mpira wetu hauhitaji mawazo mapya. Yako magepu mengi sana ambayo yanahitaji watu wengine kuweza kuusogeza mbele, kuleta mawazo mapya, kutoa hapa ulipo na kupeleka mbele. Unajua mpira ni kama nyumba. Kila mtu anaweka tofali lake. Unapita wewe unaweka matatu, anakuja mwingine anaweka manne, anakuja mwingine anaweka saba. Sasa tuwezi tukasema matofali matatu ya kwanza hayakuwa matofali. Matofali yataendelea kubaki kwa matofali, lakini tunahitaji kuendelea kuongeza vitu. Kwa Tanzania kwenda kwenye uchaguzi mkuu wa mpira unaopendwa zaidi na mgombea mmoja, si kwamba amefanya vibaya. Turudi kuzitazama kanuni zote ambazo zimetufikisha hapa tulipo, ili uchaguzi unaokuja uwe na improvement.
Haya, maoni ya Oscar mzee wa Kaliua, lakini pia Ibrahim Masudi Maestro, wewe tupe maoni yako, maana ndio uchaguzi huo unakwenda kufanyika. Tunaenda kupata mamlaka nyingine ya soka. Watu wanaenda ku Wallace Karia, Wallace John Karia, hakuna shaka ameongoza TFF kwa muda sasa, akiwa kwanza makamu wa rais, kabla ya makamu wa rais akiwa mjumbe wa kamati ya utendaji, kabla mjumbe wa utendaji, kamati ya utendaji akiwa mjumbe anayewakilisha mkoa kutokea Tanga huko kwenye bodi ya ligi.
Mwenyekiti wa bodi ya ligi.
Kwa hiyo amepita kote. Na unamwelezaje Wallace Karia?